9 ndani ya bunge lile la kura tatu lile.
Eh.
Kisa cha kura tatu unajua?
Nini?
Kisa cha kura tatu unakijua?
Hapana.
Kura tatu Waingereza wanasema apigane kura ya kwanza 58, lakini wakaweka masharti magumu.
Eh.
TANU hakuridhia yale masharti, hawakuyaridhia yale masharti, ikawa vurugu kubwa.
Sawa sawa.
Mkutano wa kura tatu wa mwaka 58 ukapelekwa Tabora. Tabora pale sasa ilikuwa kazi. Hamjua hotuba Mwalimu Nyerere alitoa Tabora katika nani, kutoa kura tatu. Katika hotuba zake za maana kama utakuweka moja ni hiyo.
Sawa sawa.
Na siku ya pili walipokubaliana, alizungumza pale Tabora sokoni, afu Mwalimu alilia akasema, kama Waingereza hawataki kutupa nchi yetu sisi tutamshtaki kwa Mungu. Basi Mwalimu akaanza kupiga na uwanja mzima. Sasa wako ndani ya bunge, TANU ile kura ya kura tatu mapiga roho kupanda, lakini ndio Mwalimu kasimama akasema tuingie kwenye kura tatu, tuondoe kura tatu, tupate nchi yetu. 58 61 na uhuru, 60 madaraka ndani. Lakini ndani ya bunge lile wanatano upande wa bunge hawakuwa wamefurahi,
Sawa sawa.
wakawa wanawapiga vijembe akina Bryson akina Bedi Jamali ambao wameingia kwenye bunge kwa tiketi ya TANU, lakini Wahindi na Wazungu. Sasa Mwalimu ile kana mkere makada mbunge na ndio leader opposition. Akaambia, nini nyinyi bwana mnaleta mambo haya bwana, hili jambo limeshakuja sasa, maneno maneno maneno, mkifanya hivi bwana mimi nitajiuzuru. Wewe unajua Mwalimu mkubwa wapi? Asema atajiuzuru. Unajua alimwambia nini? Jiuzuru bwana. Wallahi si kama najua. Amri Abeid yumo. Amri Abeid na Mwalimu darasa moja. Ile namba ya kwanza kama kushika Nyerere na shika Amri Abeid. Amri Abeid ile ni muuma sana. Mchana yeye akaomba atachangia mchana. Anasema Amri Abeid alikuwa Kadiani. Unajua Kadiani? Katika sekta ya Kiislamu kuna moja Kadiani. Wao hawaamini kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa mwisho. Akaenda kwa msikiti wao kwa pale Mnazi Mmoja pale. Akaswali raka mbili. Akarudi. Amri Abeid ni bingwa lugha. Kiswahili anakijua vizuri, Kiingereza anakijua vizuri na Kiurdu na Kiarabu. Basi akamwaga hotuba. Imo humu. Hii story nakwambia imo kwenye kitabu. Alizungumza. Akaambia, nyinyi sisi watu wanatunga mkono kwa juhudi kwa uhuru, kwa uungwana wetu, kwa sisi waungwana. Watu kujenga nchi multiracial, kila mtu atizame kwa rangi yake. Sisi tumebaguliwa na yale yale mabaguzi tunaleta hapa. Hii tendo gani? Alizungumza vizuri. Sasa kwa kitabu hiki cha kusikitisha, ni kitabu ameandika mtu wake. Ile hotuba hayumo ndani. Mimi nikamwambia sasa nyinyi Hansard si ipo, mngetuwekea ile hotuba ndani ya kitabu hiki. Sisi tujue Amri Abeid siku ile alisema neno gani. Na kuanzia siku ile ile chokochoko ile ya tano. Sasa vijana msomi bwana historia bwana.
Hiki tumekipokea leo.
Kaleta mwanawe. Sasa mbona mnapewa
Aleta hapana, si mwanaye. Mwanaye tumeambiwa atakuja.
kitabu kizuri sana bwana.
Aliyeleta kaandika jina lake hapo.
Mdundo namfahamu eh.
Eh, ndo amekileta asubuhi.
Hichi kitabu kaandika Mathias Mnyampala, alikuwa rafiki yake sana Amri Abeid. Sio kitabu cha Amri Abeid mwenyewe, lakini afu wanaye wameandika kitabu chenyewe cha baba yao.
Sawa sawa.
Eh.
Sawa sawa.
Asante.
Karibu sana bro.
Nashukuru bwana.
Karibu sana mzee wangu.
Tupo.
Karibu sana.
Mimi naitwa Mohamed Said. Mohamed Said ndo baba. Mimi ndo naandika kitabu cha Abi Sykes au mnakijua. Akasema mzee Kutamba bwana, kaja hapa kitabu yake kitabu chako. Ukisoma kitabu cha Abi Sykes utakuta historia nzima iliyoandikwa na TANU. Yote na makosa. Kwa sababu TANU haikuanza na Mwalimu. Wao chuo cha Kikoni wanaanza TANU. TANU kitaka unaanza na mzee Christ baba yake Abi Sykes. Hao ndugu watatu wote walikuwa ni siasa, wote walikuwa TAA, wote walikuwa katika TANU na wote wameishi na Mwalimu Nyerere ndani ya nyumba moja. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana Abi Sykes.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naye kwanza kunipiga picha. Haya. Asante bwana. Ah, ushaniona nimekuwa muhimu mamangu. Nijeni hapa eh. Hapa inatosha bwana. Mimi.
Ina umuhimu gani bwana? Elfu wa Kariakoo tu bwana. Asante, asante.
Karibu sana.
Hii ni 687. Hiyo ni 8.
Nani sasa wewe nani?
Tunashukuru sana.
Asante.